Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, bado tuko katika kuelezea na kusherehesha Suratul Fatiha, na tayari tushasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, na leo inshallah tutasoma Arrahmanir Rahim. Wa qawluhu Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema Arrahmanir Rahim, Arrahman rahmatun ammatun li jami'il makhluqat. Jina la Mwenyezi Mungu Arrahman asema ni rehma ya jumla kwa viumbe vyote, na Arrahim rahmatun khasatun bilmu'minin, na jina la Mwenyezi Mungu Arrahim ni rehma makhsus, yani special kwa waumini peke yake. Yani Arrahman ya viumbe vyote, Muislamu na asiokuwa Muislamu, na Arrahim hii ni special kwa waumini peke yake. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa kana bilmu'minina rahima, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwarehemu waumini. Al-Sheikh Al-Badr hafidhahullah katika kuelezea maneno kama haya asema, Ar-Rahmanu war-Rahimu ismani min asma'illah, ni majina mawili miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huma yadullani ala sifatin min sifatihi, yanaashiria sifa moja kati ya sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya arrahmatu, nayo ni rehema. Wa asma'ullahi azza wa jalla, na majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulluha mushtaqatun, yote yametokana na vitenzi. Tadullu ala maanin hiya sifat, yanaonyesha maana na maana hizo ndizo sifa zake. Fayukhadhu min kulli ismin min asma'ihi, hivyo basi kutoka katika kila jina miongoni mwa majina yake, sifatun min sifatihi, tunachukua sifa moja miongoni mwa sifa zake. Warrahmanu a'ammu min arrahimi, na neno la Arrahman, neno la Mwenyezi Mungu, hii jina la Mwenyezi Mungu la Arrahman ni jina la ujumla tena zaidi kuliko Arrahim. Wa huwa la yutlaqu illa ala Allah, na jina hili halitumiki isipokuwa kwa ajili ya Allah peke yake. Fala yuqalu li ghairihi Rahman, hivyo basi huwezi ukasema kwa mambo mwingine yoyote ukamwita tu Rahman. Wa amma Arrahim fayutlaqu ala Allahi wa ala ghairihi, ama neno la Arrahim linaweza kutumika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na pia hata kwa mwingine, kwa mwanadamu au viumbe vingine ukamwita Rahim. Rahman huwezi ukamwita mtu yoyote isipokuwa Allah peke yake, lakini Arrahim unaweza pia ukamwita mwingine, pia ukamwita binadamu ukamwita Rahim. Waqad qala Allah ta'ala an nabiyhi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuhusu mtume wake sallallahu alayhi wasallam, Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha yanayokutaabisheni, yale mambo ambayo kwamba yanatutia dhiki, basi Mtume sallam yanamhuzunisha. Harisun alaikum, anakuhangakieni nyinyi sana. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kwa kumalizia neno hili la arrahma fi lughati alarabia, katika lugha ya Kiarabu ni arriqatu walatfu, upole na huruma, wataatufu ala alghairi walihsanu ilayhi, na huruma kwa wengine na vile vile kuwafanyia wema. Ama katika istilah, makusudio yake neno la hili la arrahman maana yake ni iradatul khairi wal ihsani ila almakhluqin, kutaka khairi na wema kwa viumbe, wa daf'u sharri anhum, na kuepusha na shari, wal afu anhum birifqin wa lutfin, na kuwasamehe kwa upole na huruma. Fallahu ta'ala rahmatuhu wasi'a, basi rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana. Tashmulu jamia khalqihi fi dunya, inawahusisha viumbe wake vyote vya duniani. Hii rahma zake, almu'min walkafir, mu'min na kafiri, at-ta'i'a wal'asi, watiifu na wale wenye kumuasi Mwenyezi Mungu wote. Kwa hiyo kuna rahma ambayo hii Arrahman ni kwa ni jumla, yani huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala, rehma yake kwa yule ambaye kwamba ni Muislamu, asoko Muislamu, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na yule asiyemtii Mwenyezi Mungu anayemaasi, wote wanapata rehma Mwenyezi Mungu. Lakini kuna rahmatuhu khassa, kuna rehma Mwenyezi Mungu ambayo kwamba hii ni khassa, hii ni special, takunu lilmu'minina yawm alqiyama, hii itakuwa ni ya waumini peke yake siku ya Kiyama, wacha Mungu, muttaqin, as-saimin, wale wanaoswali, wale wanaofanya wema. Basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.